Lakini hapo nitakutajia mchezaji mmoja mmoja wa Young Africa ambao walisajiliwa. Bila kupepesa macho utaniambia amepigwa ama apewe muda ama ameonyesha kitu ambacho wewe kimekufurahisha.
Bila shaka.
Mohamed Doumbia.
Mohamed Doumbia ni mchezaji mzuri. Na siwezi kusema Yanga amepigwa kwa sababu Doumbia amehusika katika kutoa pasi nyingi sana za hatari, lakini kumekuwa hakuna clinical finishing katika safu ya ushambuliaji wa Yanga. Kwa hiyo kwa Doumbia nadhani ni chaguo sahihi Yanga wamefanya, lakini kuna maradhi ambayo yanatakiwa yatibiwe pale mbele kwenye finishing ambayo yanaonekana kwamba yanaendelea kuwepo. Yakifanyiwa kazi nadhani Doumbia atakuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kumaliza na assist nyingi sana katika msimu huu.
Lassine Kouma.
Lassine Kouma kutoka Mali.
Bila kupepesa macho.
Nakumbuka Yanga kipindi ambapo wanatambulisha wachezaji wao. Celestine Amini Lassine Kouma aliyekuwa akifanya shughuli hiyo ya utambulisho alisema kwamba ni pendekezo la moja ya wachezaji wa ndani wa Young Africans ambao ni tumaini lao pia, kwa maana ya kipa Djigui Diarra. Kwa sababu amepata kucheza naye kwa karibu pale katika baadhi ya vilabu nchini Mali. Na Djigui Diarra ndo alimtambulisha Celeste, amini Lassine Kouma katika ile siku. Lakini ni mchezaji ambaye kiukweli toka amefika Dar Young Africans bado sijaona anaenda kuleta ushindani gani, na kiukweli kama nadhani dirisha dogo tunaweza tukapata habari zingine kuhusiana na Lassine Kouma.
Bila kupepesa macho, hujatoa jibu sahihi. Mpaka sasa hivi wamepigwa ama
Lassine Kouma. Lassine Kouma Yanga wamepigwa.